Tamani nifahamu, nijue katika kuabudu katika roho na kweli, manake katika sentensi unapozungumzia neno na, manake ni vitu.
Vitu viwili.
Sasa katika roho ni kitu gani na kweli ni kitu gani katika kuabudu?
Asante. Naposema katika roho na kweli, it is true kwamba ni vitu viwili, lakini viko katika mchanganuo kwamba unaposema katika roho, hapo tunamzungumzia Roho Mtakatifu, yaani kuiruhusu ile nafsi yako au moyo wako kusubmit kwa Mungu muda ambao unamwabudu, yaani funguka, sio? Tunaelewa? Katika roho, kutoka ndani, moyo wako uabudu ndani kwanza, yaani katika roho ndio ile connection iko hapo. Katika kweli, maisha yako yasadifu kile ambacho Mungu anakitaka. Na hiyo ndio imekuwa muda mwingine ikitokea, kwa sababu imekuwa kuna maigizo mengi. Mtu anakuja yani hapa anaweza akananili akafanya yani watu wakakujika, lakini yeye ukija nyuma ya pazia hayupo katika kweli. Kwa hiyo anakuwa ni kama kibao, nakwambia njia ni ile pale, unapita unaenda na unafika, lakini yeye haendi, anabaki hapo. Sisi tunaelewana. Kwa Mungu anataka hivyo vyote viwili, katika roho lakini pia katika kweli. Maisha yetu ya reflect what God needs from us. Na ndio maana tunafundishwa kwamba usiibe. Ina maana katika kweli ni katika kuyaishi mafundisho na kuziishi sheria za Mungu. Hiyo ndio kweli ambayo Mungu anaimaanisha. Na katika roho ni maana ya wewe kujiachilia. Submit yourself when you are praising or worshiping. Yaani ruhusu. Unaweza kuwa katika kweli, lakini ukifika hapa unaongoza ibada, lakini kuna vitu vingine umeviruhusu kwenye ufahamu wako. Kwa lazima kutakuwa na interaction katika ulimwengu wa roho, kwamba hata kama ni flow ile inakuwa inakuja kwa kusuasua sana, lakini actually hata katika uhalisia ndio maana nasema hata kama ukiwa unaomba, hebu kufumba macho. Kufumba macho ina maana unazuia hata kuona vitu vingine vinavyokatiza kukutoa katika uwepo.
Yes.
Ni mfano rahisi ambao nimeutumia kwa ajili ya kufanya uelewe katika roho. Yaani funga kila kitu, achilia Mungu. Yaani roho yako iwe direct connected
Surrender.
katika kweli, ndio kama Mungu anasema. Sio nimekujibu.
Swali lingine.
Nauliza swali moja la kawaida tu, lakini nisaidie. Kuna sehemu umesema kwamba Mungu malaika wapo na walikuwa wakimsifu tangu mwanzo, lakini aliona kuna kitu hakiko sawa, akaamua kuweka kile kitu kwa wanadamu. Maana yake anaguswa zaidi na sifa ya mwanadamu. Lakini nikifuatilia mafundisho mengi ambayo tumewahi kufundishwa kwa habari ya siku za mwisho kwamba kwenye unyakuo tukifika mbinguni tutavuliwa huu mwili na tutakuwa na mwili mpya, tutafanana wote. Sasa swali langu liko hapa, je, tukifika mbinguni kutakuwa na utofauti bado wa waliotoka duniani na malaika, au wote tutakuwa kama malaika, au malaika nao watakuwa kama sisi? Na kama tutakuwa kama malaika sote, vipi hapo sasa ataanza kupata ile alichokuwa anakitaka au itakuwaje? Sijui kama nimeeleweka.
Asante. Kwamba sasa kama tutafanana wote itakuwa ina maana ile thamani yetu itakuwa imekwisha, si ndio? Jibu moja ambalo shortcut na clear sana. Itakapofikia hapo, ina maana kila kitu kitakuwa kimekwisha. Kwamba sasa Mungu ameshasema sasa ninalichukua kanisa langu, ninawachukua watakatifu wangu ambao tayari wamekwisha tambua nafasi yao niliyowaumbia kwa kwa sababu mwili pia tumeambiwa kwamba ni mwili wa uharibifu na mavumbi, na maana utabadilishwa, utakuwa mwili mpya. Tutafanana kimfanano, lakini pia ile asili na thamani yetu ambayo kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Mungu tukafanywa wana, itakuwa bado iko pale pale.
Ina maana Mungu sasa kwamba sasa nimetoa mwanangu ambaye nimemuumba kwa mfano wangu duniani, sasa niko naye hapa, nifurahi pamoja naye. Ina maana tutakapofikia kwa, ina maana sasa hata shetani, maana kazi zake zitakuwa zimefanyaje? Zimekwisha. Mungu anatamani hivyo kwa sababu bado tuko katika battle, bado tuko katika vita. Ina maana anatamani kwamba nani ambaye nimweke apigane hapa katikati, ndio akamweka mwanadamu. Na maana baada ya kufikia kwa maana vita itakuwa imekwisha. Tayari ina maana wale ambao watakuwa wameitambua nafasi yao na kutumikia vizuri, that means watakuwa pamoja naye wakiendeleza ile kusudi ambayo tumeumbiwa. Kwa maana hiyo value itakuwa haijapotea. Hello. Sasa tunaomba yetu tumevuka.
Au kuna mwingine alikuwa na swali lingine la mwisho?
Hakuna.
Sawa.